Sometimes Diamond akiinvest kama ni wimbo wa kwake, anainvest hata kama ni msanii kwa anaweza kununua nguo yeye, kila kitu akasimamia hiyo project yote kwa gharama yake, na msanii asitoe hata shilingi 10. Japokuwa anajua kabisa naenda na nampa tobo huyo msanii. Awe wala hana kabisa tatizo ile.
Yeah. Mwaka jana Diamond amefanya collabo nyingi na wasanii wa Bongo. Ilikuwa ni plan ya mkakati, maana this time around tunaona collabo nyingi ni za kimataifa.
Hapana, collabo za kitaifa na za hapa zipo, ziko nyingi, lakini at the end of the day nadhani collabo nyingi za hapa anafanya sasa hivi, sababu zamani wasanii walikuwa wanapita kwangu katika mazingira ya kusema "Ah, Salama anabania saba." Hapana, sio Salama anabania, lakini inafika sehemu sisi tuna project zetu tunataka tufanye kwanza kwa wakati huo, na kunafika wakati bwana, sasa hivi fungua kwa watu wengine. Lakini sasa mtu unamuona kabisa unampa collabo ya maana, unafanya collabo na Diamond, unatakiwa uiwekeze nguvu, ukaiwekeze wimbo wako. Ndio maana nasema naweza ka appreciate Jux kwenye swala la kuinvest, amejiongeza sana na promotion na nini, anajiongeza kupita kiasi. Kwa sababu gani? Hachukulii collabo na Diamond very simple. Umeelewa vizuri? Sasa mtu mwingine hata ukishirikishwa na Diamond, unaona "Ah, Diamond kashirikisha, atapromote moto wenyewe." Unasahau kuwa kuibeba ile wimbo kuufanya kama wa kwako, unaweza ukamovertake ukaenda kufanya show kwako. Nakumbuka Mr Blue zamani wakati anafanya collabo na Ebiskills, sasa kama sikosei, nyimbo za Ebiskills zilikuwa zina hit, lakini show alikuwa anapiga Blue Burundi mpaka wapi pale, kuna wakati fulani ka Ilala pale, sasa mimi mtu wa Ilala, Ebiskills anambia, "Ah, Blue anapiga sana show zangu." Naambia sio na mtu anabeba collabo anapita nayo. Kwa sababu unamshirikisha, anaua kwenye wimbo, wewe unategemea afanye nini?
Kweli.
Umeelewa vizuri?
Kweli.
Kwa hiyo at the end of the day wimbo umehit, wewe usisubiri ukasema wimbo wa Diamond, hapana. Umeelewa vizuri? Sisi wimbo wa AY alitushirikisha, alimshirikisha Diamond, nani unaitwaje wimbo?
Zigo au?
Zigo, yeah. Diamond alibeba kama wa kwake. Ikifika wakati ndugu yangu ndo mnafungia show wimbo. Naambia sasa nifanyaje? Umeelewa vizuri? Msanii, kwa sababu msanii hiyo sio hata management inamwambia, ni msanii mwenyewe jinsi ambavyo anajituma. Sasa utafanyaje? Umeona? Kwa hiyo wasanii wanatakiwa wajue kabisa wanapopata collabo wasichukulie poa. Umeelewa vizuri? Aibebe kama ya kwake. Umeelewa vizuri? So mimi na kuna nani, kuna collabo nadhani G Nako alifanya na Diamond, si ndio? Inaitwa nini ile? Komando, eh?
Komando, eh.
Eh. Mi kusema kweli nasema aliichukulia poa, lakini wimbo mkubwa sana ule. Mpaka Netflix waliutumia kwenye nini nadhani? Kwenye ile series ya Young African Famous.
Ah, yeah.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Wao wenyewe wamerequest ule wimbo wanataka kuutumia kwenye nini? Umeelewa vizuri? Lakini sasa imagine G Nako angewekea. Sasa mtu sometimes anasema unaelekea. Sasa una bora wabanie tu. Sababu project inakuja kuonekana bwana, hii iko hivi. Kwa bwana huyu jamaa anaweza kwenda kuwekeza hela. Umeona bwana? Sio tu collab na nini. That is how it is.
Remember pia Diamond anafanya kazi sana.